Mwenyezi Mungu. Huyu mkubwa wako atakuwa ameenda wapi muda wote?
Sasa hata kwenda mtu.
Kila nikijaribu kumpigia simu imezima. Nimemuuliza jamaa yake hayupo. Nimemuuliza ule nani ndugu yangu pale Mama Sakina hayupo. Yaani hata sijui atakuwa amekwenda wapi. Na unamjua akiwaga na stress anakuwa kama kichaa kweli.
Tusubiria tarudi.
Subiri atarudi.
Unakuwa stress na mtu
Kwani wao umeshafanya jitihada gani kumtafuta ndugu yako?
sasa mama, mimi fanya jitihada kwa mwalimu anajielewa.
Subhana. Wewe mtoto wewe. Umebadilika kwa kweli. Nani wa mlangoni? Ah, Khairuni. Mashallah, karibu mwanangu. Subhanallah. Karibu.
Dada.
Karibu mami. Vipi hali?
Nikisema hamsikii.
Kulikoni?
Ashapata chake huyu.
Hebu acha mdomo wako.
Sawa.
Sasa ulikuwa wapi wewe unataka kuniua na maradhi ya moyo kweli?
Maradhi ya moyo ya nini? Niliwaambia mara ngapi?
Ulikuwa wapi wewe?
We subiri hapa, we tu tulia, maradhi ya moyo utayapandisha kiasi kwanza kuaibika. Kwa sababu ya binti wako. Nakwambia kila siku. Oh, nikisema unanirusha.
Ninaibishwa na nini?
Hey! Muulize unakaa kimya na nini wema? Ashaachwa.
Sasa kuacha tunaibishwa na nini sasa?
Yaani taka tunaaibika. Anaacha mtu wa maana ambaye alikuwa anampenda, anafanya kila kitu, kila cha anataka anamtimizia kwa wakati. Oh, dokta. Oh. Mwambie akujibu kwanza.
Na kwa hiyo kuachika kuna aibu.
Kuachika ni kitu cha kawaida. Hivi mitandao anajua ni yeye.
Mitandao
Mitandao yote yenyewe najua ni yeye.
Mama, unaweza kaamini kama Takia amenitumia picha ya maneno na imani ni maneno ya hasira ambayo sijui kamsaidia mama yake kama hatopendana na mimi basi amenitumia mimi, lakini ametumia kila mtu.
nani katuma?
Takia ndo amenitumia mimi, sivijui, ndio maana nimeamua nipotee
Takia.
Sasa
niende.
Wewe umemsambaza ndugu yako.
mama, mimi nimemtumia tu aone,
Wewe umemsambaza ndugu yako. Hebu njoo. Kaa chini. Kaa chini. Wewe unataka kumsambaza ndugu yako huyo. Ni wewe. Eh? Unamsambaza ndugu yako kiasi hicho? Usikie aibu. Yaani mtu anaweza kukota hata ile pua lako wewe. Mjinga mtupu. Unarusha mitandaoni kwa aibu ya dada yako kweli ambaye mmenyonya ziwa moja.
sasa mama, mimi hapo kibacho nilifanya cha wapi? Mimi nimemtumia ile ajue, mimi nilikuwa namwambia kila siku asikie, lakini acha na yeye akome, amezidi.
Kibaya umefanya. Nasikia umerusha sehemu zote, magrupe yote, fasi yote ni wewe ndio unarusha, sawa? Hivi nikuulize swali Takia. Usi ndugu yako mmenyonya ziwa moja? Watoto nimewazaa mkoa wawili. Nimewalea peke yangu kwa hali zote baada ya baba yenu kufariki. Lakini leo unachokinifanyia wewe, umekuwa adui wa ndugu yako wewe. Umekuwa adui wa ndugu yako, si sawa? Hivi wewe ni wa kumstiria aibu au wa kumdhalilisha? Nakuuliza swali.
Mama naye amezidi, anashawa sana. Kwani mimi nimefanya kitu gani?
Inna lillahi wa inna
Si ndio kwa ile yenye huko?
ilaihi. Toka machoni mwangu, naweza nikakuua. Toka! Ondoka! Tuko kwenye mtihani mkubwa sana na mdogo. Yaani sijui amepatwa na nini, sijui mtoto amepata kichaa, sijui. Yaani sielewi. Unaweza ukazaa mtoto akakuwea mtihani. Kwa kweli Takia ameniwea mtihani mkubwa sana. Jikaze. Sikiliza. Hakuna mvua inayonyesha na isipite. Na kila siku baada ya dhiki ni faraja. Mwenyezi Mungu anatoa mtihani na anaumaliza iwapo utakuwa na subra. Na ndiyo maana Allah anatuambia inna Allaha ma'a sabirin. Mwenyezi Mungu pamoja na wenye kusubiri. Fanya subra, matunda ya subra utayaona. Haya yatapita, yanakuuma, lakini yatapita tu na yatatoka. Na mengine yatakuja, ndio dunia leo, lakini ipo siku utapata furaha, utafarijika na si sawa? Kalale upumzike, uende chumbani kwako upumzike, yatapita mwanangu.
Halo? Salamu alaikum. Vipi hali? Sasa hiyo mizigo nimekuambia uilete hapa. Mbona inakawia? Masaa mawili sasa toka uliniambia eti inakuja inakuja, lakini sijaiona imefika. Wewe vipi? Ah, sikia sasa. Nusu saa tena nyingine. Ah. Ewa, fanya mbio, fanya mbio wana. Wale wateja zangu wanataka kuja kuchukua hiyo mizigo. Fanya mbio, fanya mbio sana. Okay, fanya mbio basi. Po. Ah, tuana tutu. Karibuni. Ewa. Wateja zangu wanaishaga huko.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Makiwa, tulia kwanza.
Tulia.
Tulia, tulia.
Jina langu umelifahamu vipi?
Wewe unataka kujua namna tulivyofahamu jina lako?
Jamani, na kwanza nataka kwanza mniambie jina langu mimi mlifahamu vipi?
Bwana Makiwa, sikiliza.
Jina lako tumelifahamu kama gisi ulivyofahamu mambo ya mwingine.
Dr. Yasir, Dr. Yasir. Subiri kwanza.
Dr.
Bwana Makiwa, nisikilize kwanza mimi, nisikilize kwanza.
Yasir.
Wewe achana, huyu Dr. Yasir.
Huyo?
Daktari bingwa wa macho katika mji wa Bujumbura.
Mimi sitaki kwa huyu ndo Dr. Yasir.
Nisikilize sasa, nisikilize. Sikiliza. Bwana Makiwa, mtoto wa Mateso. Mateso mtoto wa Mulamba. Mulamba mtoto wa Kimbalanga, ambaye wewe unaishi na mama yako na dada yako.
Hivi ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Dada yako muda si mrefu ataolewa. Anaolewa na kijana anaitwa Rubirizi. Rubirizi mtoto wa Kaberekeza. Na wewe una binti ambaye kuna mfuatilia fuatilia ambaye hakutaki lakini unamng'ang'ania. Asia binti Tausi. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hii ni advertising na kuonyesha kwamba sisi tunakufahamu.
Ngoja kwanza.
Wewe unajifanya wewe ndio mtoto wa mjini. Sawa bwana. Leo tunakuja sisi kistaarabu hapa.
Ngoja kwanza.
Huyu hapa ni Dr. Yasir. Sawa bwana. Mimi hapa ni Profesa Adili, ambaye ushafanya yote sisi tunayajua.
Yes. Sa
Tunakuja hapa. Unaona ile gari iko pale?
naiona
Imejaa mabido ya essence, mafuta ya essence.
ya nini tena? Essence.
Ndio tumekuja nayo sisi pale.
Essence.
Hili duka ambalo la habithi mwenzako Bwana Sharifu. Sawa? Usipotuambia ukweli wote wa mambo ambayo uliyafanya kwa sababu ya bwana, tunachoma duka,
Kwanza nasoma nini?
tunachoma duka na wewe tunakuchomea humu ndani.
Na wewe tunakuchomea ndani.
Nafanya nini?
Bwana wewe ona, unafikiri tunaongea.
Afu wewe unadhania sisi tuko tunatania? Unafikiri tunatania sisi?
Sisi tunaita mtego.
Okay, naomba samahani, naomba samahani, naomba samahani.
Sisi tunatania sisi. Tunatania sisi hapa.
Samahani, samahani.
Unaweza ukachinjwa.
Samahani kabisa. Samahani, samahani, samahani kabisa.
Leta habari zote. Sema haraka.
Sasa
Acha kutupotezea muda bana. Tuna mengi ya kufanya, mpuzi wewe.
niseme nini? Kitu gani mnataka niwaambie? Maana
Sema ambayo umefanya yote
basi mimi nasema.
kwa mamake ya huyu bwana. Sema yote.
Na yote ulioandaa kumtishia mama yangu.
Na lengo lenu hasa na mipangilio yenu tunataka tuijue yote.
Nasema ndio.
Umesikia? Kama unaona watu wanakuwa wastaarabu, msio hapo.
Okay, nasema. Nasema. Mimi nilikuwa nilitumwa na Bwana Sharifu. Nilitumwa na Bwana Sharifu. Nilitumwa na Bwana Sharifu mimi. Kwanza nilikuwa sifahamu kama huyu ndo Dr. Yasin mwenyewe. Mimi nilikuwa nimetumwa na Bwana Sharifu. Unajua tena mimi ni kibaraka yake, kila kitu atakachoniomba mimi nimfanyie namfanyia.
Hata ikutoa motoni na kwenda motoni.
Sawa tu, kwa kuwa si ni bosi wangu. Sasa nilikuwa nilitumwa Je, ni haribu mahusiano ya bwana Yasir na Khairuni. Sasa jameni, mambo yote yaliyotokea hapo nyuma, bwana Yasir kungumbanisha na paka na mzazi wake paka na Khairuni mwenyewe, ilikuwa ni njama, ilikuwa ni njama zangu mimi, ilikuwa ni mtumwa na Sharifu. Sawa. Na hivi sasa tunazungumza, tuko katika mpango wa kwenda kumchukua mdogo wake Khairuni, na si kwamba tunamchukua labda kwa uzuri, hapana, tunakwenda kumchukua kwa niaba ya kulipiza kisasi kwa Khairuni dada yake na Takia. Mimi ni hayo tu jameni.
Kwa hiyo mnamchukua kivipi yani? Mnamchukua kivipi? Mnataka kumteka? Kwa hiyo ndio mnajifanya majambazi hapa mjini?
Hapana, sio kwamba tunakwenda kumteka, sisi tunakwenda kwa nia ya kumuoa, lakini lengo letu sio hilo. Lengo letu sisi ni kulipiza kisasi kwa Khairuni, tumchukue Takia tumuoe ili tumtese.
Akia nyinyi mashetani, sikiliza.
Hakika nyinyi mashaitani.
Sikiliza kijana, sikiliza kijana.
Samahani, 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 samahani,
Sikiliza kijana. Kwanza kofia unavaa hii kofia haziwafai nyinyi.
Mwe
Wahuni yani.
samahani kabisa,
mnajivika vika makanzu ambapo
Yaani nyinyi mnajivika makofia wakati
naomba mnisamehe,
hamjui hata nani.
bongo. Sikiliza kitu kimoja.
samahani sana,
Sikiliza kwa kitu kimoja. Sisi hapa hatuji kumzaa. Sawa?
samahani, samahani kabisa.
Sikiliza. Tunakupa masaa 24. Umenisikia vizuri?
Ndio dokta, niseme basi bana.
Masaa 24. Uwe umehakikisha kwamba au uchafu ambao umekwenda kupandikiza kwao na huyu bwana
Wote umeusafisha.
wote umeusafisha. Unasikia vizuri?
Haina shida, mimi tasafisha yote.
Umesikia vizuri? Mimi najua kona zako zote. Kwani unapajua? Pesa yako anashinda anapajua. Unasikia vizuri? Mwezi umejifanya unakwenda kumtishia nani mamake huyu? Nasema hivi. Kila kitu farmasi zako tunazo hapa. Namba zako tunazo, sawa? Unapokwenda, unapolala tunapajua. Masaa 20, narudia masaa 24. Kama hujasafisha ambacho sisi tumekwambia,
Naomba samahani,
ambacho tutakufanyia wewe na wewe mwenda wazimu mwenzako.
naomba samahani
Na tena lingine iwe mwanzo na mwisho kule kupandikiza uhuni wako katika mahusiano ya bwana hapo.
baba, naomba
Mahusiano ya Khairuni.
Kwa mara nyingine nikisikia tena, nikisikia kwa mara nyingine, hichi kichwa chako hichi halali yangu, puuzi mkubwa wewe. Usione leo tumekuja tumevaa makanzu.
nisameheni jamani, naomba mnisamehe, nisameheni please, nisameheni, mimi sitarudia tena jamani, nawaahidi wallahi, wallahi, wallahi,
Usione tumekuja tumevaa makanzu.
Wewe unajifanya unampenda mama yako.
wallahi naahidi sitarudia, nisamehe.
Unajifanya unampenda mama yako. Umekwenda kumvuruga mamake ya huyu.
Khas.
Si mama yako tutamvuruga maradufu.
Mamangu nampenda sana, mama yangu.
Tutamwambia mama yako ufuska wako wote tunataka tumwambie mama yako.
Msiniharibie, msiniharibie,
Ufuska wako tunataka tumwambie mama yako.
Kwa nini ulienda kuniharibia kwa
msiniharibie kwa
Kwa nini kumwambia mwenzako?
mama yangu mimi sasa? Kwa nini mimi umeenda kuniharibia? Kwa mimi simpendi mama yangu?
samahani, samahani, natambua unampenda, samahani, nilikuwa nitumwa na mimi soja tena tafuta pesa jamani, pesa,
Naona mimi sitaki kumwona mama yangu anaishi kwa furaha.
Sasa hiyo pesa itakupita mapua.
pesa.
Hiyo pesa itakupita mapua. Yaani tunakupatia onyo.
Okay, samahani.
Ole wako, ole wako. Ukithubutu kurudi tena kuingia katika mahusiano
Wallahi, wallahi mimi sitarudia, sitarudia tena mimi, sitarudia.
Nishakwambia. Tuna hizi sura hizi hautaziona.
Nisamehe, nisamehe,
Watakao kushughulikia kutokana na wengine watu.
nisamehe, nisamehe.
Ona wewe. Ile inaitwa advantage.
Nisamehe, nisamehe,
Ukiendelea uhuni utashughulikiwa. Tuendelee.
sitarudia jamani,
Uzi mtupu. Na salamu zetu mfikishie bosi wako.
wallahi tafikisha, mnisamehe.
Ole wako.
Huyu jamaa mwembamba, lakini mkono wake umeikaa kama mbao, yaani ananikaba mpaka nasikia yani makiwa nimekwisha. Yaani upika sumu kwangu, upika fitna kwangu, sasa umefika mwisho. Kidogo nife, kidogo nitolee roho mimi. Sitarudi tena mimi. Sharifu, Sharifu, mimi kuanzia leo tunamalizana. Haiwezekani mimi niende kuchukua baba. Mimi nakufanyia mimi hivi kweli? Hivi. Mimi nanyongwa hivi.
Sharifu, kwanza leo mimi sitorudi tena. Sitorudi.
Nimekuja hapa katika jambo limoja tu, nabii. Kwa nini ulimpiga binti wangu mimi ambaye atakuwa ni mama harusi wa kesho?
Jamani.
Kama niko naongea hapa kushikashika, niko naongea dada yangu.
Yaani mdogo wangu, mimi sikuiti tena kichaa. Unajua hivi na jina lingine nimekupanga.
Jina gani? Nipange majina unataka yote, nipange. Nipange majina unataka yote, lakini ujue kama yule binti ni mama harusi mtarajiwa.
Bimana wewe unakuja kunihukumu kwa mtoto ambaye nimeibeba mimba mimi, nikamzaa mimi, nikamsukilia machungu mimi, nikamlea mimi. Leo unakuja kunitolea hukumu kwangu.
Mtu wako ulimjulia machungu, ukaenda kwa mganga, sijui nini na nini na nini, akaitambua mimi pia niko mwipwa.
Mwipo kichaa.
Mwipwa. Sawa. Tambua yule milioni 20 niko naiona hapa. Naziona hapa. Naziona hapa.
Majinun funun ndo wewe.
Basi nitoke tunavyotaka, sema Matiasi. Nashukuru tu mimi.
Nasema hivi, mtoto ni wangu, nimemchapa mimi, na nikitaka na usiku nimchape na kesho nimchape, na hakuna hata huyu atakayesema neno kwangu.
Na kama ulishindwa kumlea mtoto, kama ulishindwa kumlea, basi mimi namchukua mimi.
Hebu toa hicho kidole mbele yangu, mjinga.
Sawa, natoa kabisa. Akitambua kama haka naume kayasiri yako. Kalikupa nini dada yangu mpaka unatupa paniki, unakuwa akili zako haziko sawa. Yaani akili zako zinaenda hivi kama vile mbili, sijui na gauche à droite. Haiwezekani.
Aliyokoroga hakunawa kwa kweli.
Haiwezekani kabisa. Mimi yule binti ndamchukua nibebe nyumbani. Nampeleka nyumbani nimlee vizuri. Milioni 20 ingia, nikutupana tazama sasa. Na katika maisha maji suna katika mimi, afu itakuuma wewe, itauma ile itapasuka wewe. Sababu huyo mjinga huyo wa Kayasi kapumbavu hapo.
Kwa hiyo we nia yako ni kuniumiza mimi roho kwa mtoto niliyomzaa.
Sasa kujua hivi. Akija mimi niko mjomba. Niko mjomba, niko mjomba mwipwa.
Kwa hiyo unataka kuniumiza mimi roho.
Mimi nikisema kwa mtoto ule hey, na hivyo hivyo hey.
Unajua bahati yako ni hii moja, ni kwa sababu mimi akili yangu na moyo wangu najua kila kinachomsibu mwanadamu kimekadiriwa. Kwa hiyo mimi kile ambacho Mwenyezi Mungu kanipangia nitasema alhamdulillah la kuli hali.
Wallahi.
Ila kuhusu wewe,
Wakishakuona kuhusu pale mbele, unatoa mawaidha wewe kwa mama wewe, unafanya hivi na hivi, lakini tizama sasa akili yako nyumbani ni fujo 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 fujo. Ila tu wewe tu, mawaidha uiache tu. Uiache tu, uiache kabisa. Unafika kumpiga mtoto. Unafika kumpiga mtoto ambao ule siku za mbele zitaolewa ule. Unataka ulewe na makovu. Unataka ulewe huko anaumia na maumivu katika mwili wake yeye. Wewe ulipigwa wakati ule, ulipigwa wakati ule, wakati ulipigwa, wakati ule ulipigwa wewe, ulipigwa wewe. Ulipigwa wewe.
yaani kwa maneno yako utanifanya nimchape tena usiku.
Ule ni maharusi ule. Sababu yao kajinga kayathiri yako, ako kapumbafu wako. Unapiga mtoto mimi. Nipiga mimi mtoto mimi. Mjomba mimi unanipiga naye mtoto mimi.
Sikia nikwambie jambo moja. Sikiliza nikwambie tena, unisikie kwa makini.
Sema tu ni sasa na hewa tu na vitu vinanipia tu masikio yangu vuvu.
Nasema hivi, huyo mtoto mimi kumchapa nina haki ya kufanya ninachokitaka sababu ni wa kwangu, lakini kama ametoka hapa akaja kukushtakia ujinga wake, sababu nyie yote amekuwa na mjomba mjinga na yeye akawa mjinga tena kichaa, nyie yote ni machizi. Nasema hivi, kama ametoka hapa akaja kukushtakia, basi kwa taarifa yako, hiyo ndoa sitaki, haifanyiki hapa kwangu, sitaki kuona kitu hata kimoja. Kama mimi ni mama yake nilomzaa, hapa kwangu hapaingii ndoa yoyote ya Takia.
Basi wewe ukatae, lakini mimi mjomba mtu niko hai. Tasimamia kila kitu. Ndio itaenda vizuri. Barabara. Uache ukatae, usije au uje, ni shwa ya kujua, lakini mimi na mtoto nampeleka ndio itakuwa vizuri ndoa.
Ila asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Na la pili nasema hivi, kitakachowakuta kwa huyo Sharifu, kitakachokukuta wewe na Takia, kwanza mtalaumiana, pili msije hapa nyumbani kwangu, msije, iwe wewe sikutaki, iwe Takia simtaki.
Mimi wewe mimi kama njoo wewe njoo mjinga, unaona basi mimi niko jinini, wewe njoo mjinga sababu ushanifunza sana. Ushanifunza sana sasa hiyo ndoa wewe. Wewe kata lakini na nasema hivi huyo Yasir huyu ngisi namuona si ni mpauko.
Akitembea ni vumbi, akirudia ni vumbi, akilala ni vumbi. Wewe ndio na matatizo makubwa. Na mimi sasa kuna mimi nyumbani kwangu na mimi kuja kuomba msamaha na mimi. Ala. Dadangu nakuheshimu sababu dadangu ni ashia zima.
Mimi huyu nije kwako kuomba wewe msamaha.
Dadangu nakuheshimu. Nasema hivi, ukipigwa na krizi zako hapo, njaa ya kupiga ikakupausha, usikuje kuja nyumbani.
Mimi ngoja nikuulize, wewe ndiye unamiliki funguo za riziki?
Mimi hivi sasa hivi nakwenda. Mimi sikujua hivyo.
Swali. Wewe ndiye unamiliki funguo za riziki?
Tafuta riziki utaipata.
Au kama kuna Ar-Razzaq mwenye kumiliki funguo za riziki, nikose kumlilia yeye, nije nikulilie wewe kichaa.
Mimi nishakwambia hivi wewe hata nitolee mawaidha mimi, nitolee mawaidha. Yaani sasa tuna upepo tu.
Ona, nasema hivi, Sibam, ondoka.
Nakwenda na dadangu, nakwenda lakini ujue kama wewe pale nyumbani kwangu pale, nyumbani kwangu pale.
Ondoka. Ondoka.
Aka yasiri hapo mimi nikaona hapo, nikatafuna hapo, nikanyonga nyonga hapo.
Nasema hivi, narudilia, ondoka.
Mimi ndio mjomba mimi, mjomba dume.
Nasema ondoka.
Nenda
Ondoka. Ondoka.
nipige niue mjomba dume.
Ili si balaa, lakini laiti Mwenyezi Mungu angetukataza kukata kidugu kama ni dhambi, kiukweli mdogo wangu ningemfukuza katika maisha yangu mpaka siku ya umauti.
Sitoacha kukupenda, moyo wangu umekuzimia.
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 Aliwahi kuniambia na ndoto za kutimiza. Aliwahi kuniambia na ndoto za kuwa daktari. Itakuwaje nikimtafutia scholarship ya kwenda nje kusoma? Na imani itaweza kurudisha mahusiano yangu naye na ukaribu wetu ukaendelea kudumu. Lakini itakuwa rahisi kama ninavyofikiria mimi? Sioni. Lakini na imani ni ndoto zake na atafurahia ndoto zake kutimia. Kabla sijaziridhisha, acha nimridhishe yeye kutimiza ndoto zake. Mengine yatajileta tu yenyewe. Imani itakuwa hivyo. Okay. Mwingine?